Wengine hivi, vurugu zimekuwa nyingi sana. Kama mwana Yanga, shabiki wa Yanga, kupitia vile vitu ambavyo vimeendelea juzi na kuna clip ambayo ina trendi sana mitandaoni huko, wewe una neno gani hapo na unaweza ukaongea vipi hapo kwa mashabiki wenzako?
Kwanza shabiki hazuiliki. Kwa sababu mashabiki, unaposema viongozi wa Yanga, sidhani kama unaweza kufika 500 au 1000. Lakini unaposema mashabiki wa Yanga, Yanga ina mashabiki zaidi ya milioni 40 mpaka 50 nchini Tanzania. Kama ina mashabiki zaidi ya milioni 50 Tanzania, ni kwamba nusu nzima na robo yake ya Tanzania, wakazi watu wote wa Tanzania imekusanya Yanga. Kwa hiyo kama una mashabiki zaidi ya milioni 4, kila mtu ana tabia yake katika hawa watu, kila mtu ana hisia zake katika hawa watu. Alafu hawezi kupendwa na kila mtu. Hata ungefanya mazuri usiku na mchana na mchana na usiku, lakini hauwezi ukapendwa na watu wote. Hata rais wa nchi hapendwi na watu wote. Kwa hiyo ni lazima ukubali kuto kupendwa. Cha kwanza, lazima ukubali kuto kupendwa, ndio kitu cha kwanza. Alafu cha pili, kukosolewa kupo. Cha tatu, mashabiki wanataka matokeo. Mtu ananunua tiketi yake kwa sababu ya matokeo. Usije ukategemea wewe unavyochukulia timu inapofungwa kama mashabiki wote waweze kuchukulia kama timu labda inapofungwa vile ndio wote muwe hivyo. Hapana. Kila mtu ana hisia yake. Kuna mtu ananunua tiketi ameaminishwa kwamba bana timu lazima ishinde. Anakuja uwanjani ya ushindi. Unategemea atafanya nini? Mwanzo wewe umeahidi, jamani timu ni lazima tukwenda kushinda, twendeni tukapige kama ngoma. Sio? Haya, kuna mashabiki ambao wanakuja ndo mara ya kwanza tu uwanjani. Anatoka kutoka Musoma, anakuja kuangalia kila mtu anapopigwa kama ngoma. Lakini akifika pale haoni amesafiri kwa nauli, ametoa kiingilio, ametumia gharama za hoteli, akuja kuangalia timu inapopigwa kama ngoma. Lakini anatoka kile kipigo. Sasa mtu kama atatoka kwa hasira siku mbili ndo ataanza kukaa, da, hapa kweli nilikosea. Lakini kwa wakati ule kuna watu hawawezi kuzuia hisia zao. Yes, kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Baadhi ya watu wakubwa waliposti clip ile, lakini wengine wanaonyesha kama walikuwa wanaidhihaki klabu ya Yanga. Haji Sunday Manara aliposti kile kipande cha mtu ambaye alishikwa huko akaposti akasema, Manara inakuwaje, mbona kama anaanza kuingia mdogo mdogo, yani na kutoa sasa zile kejeli zake sasa. Kwaje hapo? Kipande kile bwana, unanishika nyuma, unanishika nyuma. Tulia bwana, mambo ya kawaida hayo bwana. So umekiona
Yule komando wa Yanga.
Manara aliposti kwenye Instagram yake. Watu wakasema Manara mbona anaanza kuidhihaki tena Yanga, inakuwaje?
Manara.
Inakuwaje kushikwa huko sasa?
Yaani mwisho wa siku kile,
Mwiko, kuna mtu anatoa mwiko huko.
unajua mwisho wa siku kile kipande kwanza hakijakaa kichochezi. Kile kipande hakijamaanisha chochote. Kile kipande jamaa akajizungumzia yeye na hisia zake kwa muda ule kwamba kuna mtu alimshika nyuma. Sasa Manara ndo akasema kwa nini jamani, nani anayemshika nyuma komando?
Sasa kukiposti sasa inakuwaje unakiposti bwana?
Amekiposti, yani kile unajua kimekuwa kama burudani mwisho wa siku. Unajua mtu anaweza kafanya kitu afu kigeuka kwa burudani tena.
Kwani ingekuwa ni wewe pia ungestuka?
Mimi ningestuka vipi sasa?
Kama ingekuwa ni wewe akili ndio unaongea. Kama inakuwaje mbona unanishika na wewe huko?
Mimi hamna mtu anaweza kanishika kwa sababu kwanza mimi mtu wa watu, alafu mimi kwanza mimi najiamini fresh, alafu watu wengi wananikubali, kwa hiyo siwezi kuwa kwanza na popote napokuwa huwa siwi na wasiwasi. Mimi nikiona watu wa Yanga naamini kabisa mimi ni sehemu salama eneo hilo, kwa sababu namna mapambano yangu yalivyo na timu, namna mimi hata nikiongea labda kwa mfano nikiongea kwa hasira nikipaniki, kwangu mimi inaweza kuwa sahihi kwa sababu mimi ni mpambanaji sana. Hata nikiomba watu lazi wewe wanaweza kanielewa kwa haraka kwa sababu mapambano yangu hakuna mtu asojua, watu wengi wanajua ninavyopambana mwenyewe na timu popote ilipo nipo. Nimesikitika nimefeli kwenda Tunisia kwa sababu ya sababu zilizo nje ya uwezo wangu, ili ibidi niwe Tunisia kwa sasa, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kila shabiki ana hisia zake. Hauwezi kucontrol hisia za mashabiki hata siku moja. Utapotea sana kama mtu unaweza ukitaka kucontrol hisia za mashabiki. Mashabiki tuache kuwa mashabiki, wanachama pia tuache wawe wanachama, ila misingi ya timu ni lazima iwepo.
Okay, tumalizie na hii. Kumekuwa na maneno ambayo wachambuzi wa soka wanasema kwamba mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba Mashabiki wa Simba wana uelewa mkubwa wa soka kuliko mashabiki wa Yanga. Kwamba mashabiki wa Yanga wanakuwa kama ni lopo lopo sana hivi vile, tofauti na mashabiki wa Simba. Hii comment yako ni ipi hasa?
Mimi kama mimi naweza nikasema asilimia kubwa ya mashabiki Tanzania wengi tunafanana. Ushaelewa? Kwa hiyo kama tunafanana, naamini kabisa kama ukisema si uelewa, ukisema uelewa na wengine sio elewa, inakuwa sio nzuri, isipokuwa tunapishana katika kulijua soka. Mimi naweza nikasema mashabiki wengi Tanzania wengi hawajui mpira.
Kwa mashabiki wa Yanga wengi hawajui.
Wengi Tanzania hawajui mpira, wengi hawajui. Wengi wamevipenda hivi vilabu kabla ya kujua hata mpira. Alafu wengi hawaupendi mpira, wanapenda timu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Ndio utakuta mashabiki wa Simba. Leo hii shabiki wa Simba ukimwambia Simba mbovu, atakuona kama umemulia mama yake. Lakini Simba ni mbovu. Hawezi kukwepa hilo. Simba ya kawaida, lakini kuna shabiki ataona kama umemulia baba yake. Ila kiukweli ukielezea kiufundi, hauwezi kuifanisha Simba na Yanga. Tofauti ya Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa ni bahati tu. Wenzetu Simba wana bahati ya kupangiwa na timu ya Yanga, lakini Yanga kutokana na labda na ukubwa wetu na jina letu lilivyo, tunajulikana mpaka Ulaya, tunapangiwa matimu nganganga. Umeona, tunapata timu zinazofanana nazo. Simba inapata timu milenda kwa sababu yenye mwenyewe Simba mlenda, ndio maana anapata milenda. Yaani kama angekuwa na kama sisi, na yeye angekuwa anapangwa na timu kama sisi. Yes.
Kwa mashabiki wa Yanga na wa Simba hapo tunaiwekaje hapo? Uelewa wa soka inasemekana hamna.
Yaani Tanzania nzima, mimi siongelei Simba wala Yanga, Tanzania nzima. Mashabiki wengi wa soka hawajui mpira, hawaupendi mpira.
Sasa mbona wanaongea sana baada ya mechi kumalizika, wanaopaniki sana hapa tukaona kwa Mkapa, wengi wanakuwaga wa upande wa Yanga tofauti na wa Simba.
Yanga kubwa, Yanga ina hela jamani. Yanga sio kama Simba. Simba wana hela gani? Simba hawana pesa kuizidi Yanga. Simba hawana quality player kuizidi Yanga. Simba hana hata kiwango cha kuizidi Yanga. Ndio maana yanapokuja matokeo sio, mashabiki wa Yanga wanaumia. Yanga sio ya kufungwa. Ukiangalia kikawaida kishabiki, Yanga sio ya kufungwa kweli. Lakini kimpira hakuna timu isiyofungwa. Kwa sasa hivi ukiambiwa hakuna timu isiyofungwa ni Yanga, lakini mimi naamini ipo siku na sisi tutafungwa tu. Kwa hiyo watu wajipange kisaikolojia. Kweli timu yetu haifungiki Tanzania, lakini ipo siku itafungwa. Inaweza ikafungwa hata na IF. Mashabiki wajiandae, huu ni mpira jamani.
Okay, hii nyingine tumalizie na hii. Wapo ambao wanaamini kocha Nabi ameishiwa mbinu kabisa za kuifanya Yanga kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni muda wake ambao anatakiwa iache Yanga aingie kocha mwingine, kwa sababu hata vilabu vingi Ulaya tunaona baada ya kocha kushindwa mipango hii ambayo klabu wameiweka wanaweka pembeni, hata kama alileta mafanikio makubwa kiasi gani. Kwa upande wako kocha Nabi, unahisi ni wakati wa yeye kukaa pembeni na kupisha timu itafute kocha mwingine?
Tumlete nani sasa? Wewe hilo swala kwako.
Nimekuuliza, ni wakati wa Yanga kuachana na Nabi kwa sababu ile mipango ambayo klabu walitamani kufikia ya kimataifa zaidi kwenye sasa kwenye kombe la klabu bingwa kushindikana. Sasa ni wakati wa kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu Nabi ameshindwa na wapo ambao wanaamini kabisa kwamba mawazo yake na mbinu zake zimegota.
Sio sahihi kwa sababu inawezekana kabisa kama kwenye hii michuano ya Afrika timu nyingi zinakuwa zinaitolea macho kwa sasa hivi kwa sababu ni michuano ambayo ni mikubwa Afrika. Kwa hiyo hata kama Nabi ameshindwa kutoboa hapa, mimi naamini amekutanishwa tuna timu ngumu. Amekutana na Ibenge, ukiangalia profile ya Ibenge, ukiangalia profile ya Nabi utaweza kumuonea huruma Nabi kwa sababu Ibenge ni mtu ambaye ametoka kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, akawa bingwa, amefika mara kadhaa finali kwenye hii michuano ya Afrika. Lakini Nabi ukiangalia profile yake mtu kama Ibenge, ushanielewa. Kwa hiyo hata ukiangalia profile ya timu tulokutana nayo ile Al Hilal kwa ukanda wa CECAFA, ile ndio timu ambayo imesajili wachezaji kwa gharama kubwa kuliko timu yoyote ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo utaona kabisa ni timu ambayo tumecheza nayo iko juu zaidi ya Yanga. Kutolewa sisi na Al Hilal isiwe sababu kwamba kocha hafai.